Asifiwe sana. Karibu mtoto mzuri leo kwenye kipindi kizuri kabisa cha Sunday School. Ibada hii leo tunafanyia hapa katika mtaa huu wa Kwembe, dayosisi hii ya Mashariki na Pwani, kanisa la Kiinjili la Kilutheri. Watoto wako tayari kwa ajili ya kuingia kwenye ibada takatifu. Kumbuka, usisahau leo tuko mtaa wa Kwembe. Twende ibadani. Watoto na malaika.
Kwa jina naitwa Nathan Samuel Nyarusi. Nimetokea mtaa wa Kwembe, usharika wa Mbezi Luis. Nipo hapa kuongozea liturujia.
Kwa jina naitwa Josi Jordan Megabe. Nimetokea mtaa wa Kwembe, usharika wa Mbezi Luis. Nipo hapa kuongozea liturujia.
Tuanze ibada yetu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Tukisema ya kuwa hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha uovu wote. Basi tuungame pamoja.
Nitakachokisema nitanifuatisha. Ee Mungu nirehemu. Ee Mungu nirehemu. Sawa sawa na fadhili zako. Kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu. Unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu. Na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kwa na haki unenapo. Na kwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni. Nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi. Unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe. Mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako usitazame dhambi zangu. Uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi. Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Amen.
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia, akamtoa mwanawe pekee pale atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Amen.
Amen. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama ilivyokuwa mwanzo na iwe sasa na siku zote na hata milele na milele. Amen. Tuombe.
Twakuomba ee Baba Mwenyezi wa mbinguni, utujalie imani ya kweli katika Kristo Yesu, tukutegemee wewe Baba na kupenda kwa moyo. Utujalie kuwapenda hata ndugu zetu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Watoto walikopo nyumbani, Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunafungua wimbo namba 335. Watoto mlioko nyumbani, tufungue vitabu vyetu vya tumwabudu Mungu, wimbo namba 335. Wimbo namba 335 katika vitabu vyetu vya tumwabudu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wote tumepata eh? Wote tumepata eh? Haya, tunaenda 1, 2, 3, twende. Si tulio watoto wa Mwenyezi milele, tupendane kama Yesu alivyotufundisha, yote tunayotaka watu watufanyie, na sisi tuwafanyie, ndiyo amri ya Mwokozi. Tutumikiane vema kwa upendo na nguvu, hivi tunazaa matunda yampendezayo Mungu. Usaidie ndugu kwa hiari shidani, tukumbuke hata sisi twapewa vyote na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Shangwe Asaph Mgeyekwa. Kipindi kinachofuata ni kipindi cha kukumbushana somo la Jumapili iliyopita. Wote tulikuwepo eh? Ehe. Kichwa cha somo cha Jumapili iliyopita kinasemaje? Suzi
Mashaka ya Tomaso.
amesemaje? Ehe, hicho ndo kilikuwa kichwa chetu cha somo ya wiki iliyopita. Somo lilikuwa linatoka kitabu gani? Somo lilikuwa linatoka kitabu gani? Ehe, Light.
Yohana mlango wa 20 mstari wa 19 hadi wa 31.
Nao unasemaje?
Yohana mlango wa 20 mstari wa 29, nao nasema, Yesu akamwambia, kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioniona wakasadiki. Amen.
Somo letu la wiki iliyopita tulijifunza nyimbo gani? Somo la wiki iliyopita tulijifunza nyimbo gani?
Tulijifunza wimbo namba 247 unaosema na mwandama Bwana.
Tumpigie makofi. Haya. Tunasema tulijifunza somo la mashaka ya Tomaso, si ndio eh? Ehe. Kwa nini Tomaso? Yesu alipowatokea wanafunzi wake kwa mara ya kwanza, nani alifungua mlango? Yesu alipowatokea wanafunzi wake kwa mara ya kwanza kabisa, nani alifungua mlango? Ehe, Joshua Mwambage.
Yesu alivyofufuka alikuwa ni roho. Hamna mtu aliyefungua mlango, aliingia kwa sababu yeye alikuwa ni roho.
Tumpigie makofi. Haya, baada ya Yesu kukamatwa, akateswa, akafa, wanafunzi wake walienda kukaa wapi? Baada ya Yesu kukamatwa, akateswa, akafa, wanafunzi wake walienda kukaa wapi?
Walienda kukaa katika chumba ambacho Yesu alikula nao karamu ya mwisho.
Tumpigie makofi. Haya, ni nani hakuwepo ile siku ya kwanza kabisa kati Yesu amewatokea wanafunzi wake? Ni nani? Alia.
Tomaso.
Nani hakuwepo? Tomaso. Tumpigie makofi. Kwa nini Tomaso hakusadiki kuwa Yesu amefufuka?
Kwa sababu hakuwepo wakati Yesu anatokea wanafunzi wake mara ya kwanza.
Nani mwingine amsaidie kidogo? Nani mwingine amsaidie kidogo?
Kwa sababu Tomaso alikuwa na tabia ya kutokusadiki mpaka aone.
Tuwapigie makofi wote wawili. Tomaso alipata hakika kwa njia gani kwamba Yesu amefufuka? Tomaso alipata uhakika kwa njia gani kwamba Yesu amefufuka?
Kwa njia ya kushika makovu ya vidonda vyake.
Kwa njia ya kushika makovu ya vidonda vyake. Mwingine?
Kwa njia ya kumshika mkononi mwake na ubavu wake.
Vizuri, tuwapigie makofi wote wawili. Je, ni siku gani Yesu aliwatokea wanafunzi wake kwa mara ya pili? Ni siku ya ngapi Yesu aliwatokea wanafunzi wake kwa mara ya pili? Ni siku ya ngapi Yesu aliwatokea wanafunzi wake kwa mara ya pili? Jedrick.
Siku ya 8.
Siku ya ngapi?
Ya 8.
Tumpigie makofi. Tunajifunza nini katika somo letu la wiki iliyopita? Tunajifunza nini katika somo la wiki iliyopita? Nathan.
Tunajifunza kuwa Yesu yupo pamoja nasi muda wowote na anatupenda na anatulinda muda wowote, wakati wote na sehemu yoyote.
Tunajifunza kuwa watu wa kusadiki hata kama tujamuona kama Tomaso na kushika makovu yake.
Vizuri, tuwapigie wote makofi.
Bwana Yesu asifiwe watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuchukue vitabu vyetu vya tumwabudu Mungu, tufungue wimbo namba 247. Wimbo namba 247. Wimbo namba 247. Wote tumepata eh? Wote tumepata eh? Halo? Halo? Sauti. Amini uti njia pekee ni ya furaha kwa Yesu, amini ukati iza sina wangu Sononeko basi, amini utii, njia pekee ni ya furaha kwa Yesu, amini ukati.
Watoto, karibuni sana, karibuni mno leo kwenye ibada yetu, ibada ya tarehe 11 mwezi wa ngapi? Mtoto uliyeko nyumbani tunakukaribisha sana uungane pamoja nasi tukiwa katika mtaa wetu wa Kwembe, usharika wa Mbezi Luis. Tunakukaribisha mno usikilize somo letu la leo ambalo ni somo moja zuri sana. Hebu mwambie jirani yako ni somo zuri sana, tunaenda kulisikiliza. Watoto, watoto. Haya, somo letu la leo tarehe 11 linaongozwa na kichwa cha somo kinachosema Mungu ndiye kimbilio letu. Wote tuseme kwa pamoja, Mungu ndiye kimbilio letu. Mungu ndiye kimbilio letu. Naomba mtoto mmoja asimame asome Zaburi mlango wa 62 mstari wa 8. Zaburi mlango wa 62 mstari wa 8. Mtoto mmoja asimame asome Zaburi. Grace Comfort, simama soma Zaburi. Zaburi mlango wa 62.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Amen.
Amen. Tumesikia wote watoto wazuri?
Ndio.
Na watoto walioko nyumbani natumaini wametusikia. Somo letu la leo linapatikana katika kitabu cha Zaburi mlango wa 62 mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Lakini somo letu hili la leo tumepewa wimbo unaotoka katika kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu, wimbo namba 430. Naomba tuimbe fungu moja, wimbo namba 430. Naomba tuimbe fungu moja. Wenye vitabu fungua wimbo namba 430. Tufungue wimbo namba 430 tuimbe na mtoto uliyeko nyumbani fungua kitabu chako cha Tumwabudu Mungu Wetu, namba 430, Tufani Inapovuma. Tutaimba pamoja beti mmoja. Halafu baada ya hapo tutasikiliza hadithi yetu ya leo ambayo ni nzuri, inayotufundisha vitu vizuri. Sawa watoto wazuri eh? Haya, ubeti mmoja eh? Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu, hunificha, hunificha, adui hatanipata, hunificha, hunificha mkononi mwake. Amina. Mbarikiwe sana watoto wazuri, tujipigie makofi.
Haya, karibuni wote tusikilize somo la leo. Somo letu la leo linaongozwa na kitabu chetu cha Sunday School. Naomba nitawasomea hadithi fupi, alafu baada ya hapo tutaelezea hili somo ni kwa nini tumejifunza kichwa cha somo kinachosema Mungu ndiye kimbilio letu. Sasa mwambie mwenzako, mwazime masikio mwalimu. Haya, nitaenda kusoma somo letu, kusimulia somo letu la leo, halafu baada ya hapo tutalidadafua vizuri ili kila mtoto asiondoke kama alivyokuja. Sawa watoto wazuri eh? Haya. Somo letu hili la leo, mtunzi wa kitabu anatuambia Daudi ni mfalme aliyependwa na Mungu katika kutawala kwake, wakati wote alimtegemea Mungu. Daudi katika mistari hii anaeleza imani yake kwa Mungu kama ngao yake na tegemeo lake pekee. Daudi alikuwa amepitia vipindi vingi vya majaribu ikiwemo kushambuliwa na adui na kusalitiwa na watu wa karibu. Katika changamoto hizi, Daudi alijifunza kuwa hakuna usalama wa kweli kwa mwanadamu zaidi ya kumtegemea Mungu. Lakini pia akaendelea kutuambia alihisi kuwa vitu vya dunia kama vile mali, mamlaka au ulinzi wa kibinadamu havikuwa vya kudumu wala kutegemewa. Mungu peke yake ndiye mwamba wake wa kweli, ambaye kwake Daudi alipata amani na usalama wa milele. Katika Zaburi hii ya leo inayotoka katika kitabu cha Zaburi mlango wa 62 mstari wa 8, anatuambia Daudi, anatualika nasi kufanya kama alivyofanya yeye, kumimina mioyo yetu mbele ya Mungu. Hii ina maana ya kumweleza Mungu kila kitu tunachokihisi, tunachopitia na tunachotamani, tukijua kuwa yeye husikia na kujali. Sawa watoto wazuri eh? Lakini anaendelea kutuambia Mungu anapokuwa kimbilio letu, hatuhitaji kuwa na hofu, wasiwasi juu ya mambo ya dunia, kwani tunapata amani ya kweli na uhakika na ulinzi kutoka kwa Mungu. Kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini pia anatuambia Mungu ni mwaminifu na mwenye nguvu, na kwamba tunapomtegemea yeye kwa dhati tunapata faraja na ulinzi. Tukiwa na imani kama ya Daudi, tunaweza kumkimbilia Mungu wakati wa furaha, huzuni au majaribu, tukijua kuwa yeye ni kimbilio letu la milele. Mungu anapokuwa kimbilio letu, tunakuwa salama hata katikati ya dhoruba za maisha. Watoto, watoto, tumesema somo letu lina kichwa cha somo la leo kinasemaje vile? Wote kwa pamoja. Mungu ndiye kimbilio letu. Lakini somo hili la leo tumeambiwa linatoka katika kitabu cha Zaburi mlango wa 62 mstari wa 8. Kitabu hiki cha Zaburi chote, mwandishi wa kitabu hiki alikuwa ni Daudi. Alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Daudi. Wote tunakumbuka kwamba alikuwa ni mtoto wa mzee Yese. Alikuwa ni mtoto wa nani? Alikuwa ni mtoto wa mzee Yese. Lakini Daudi huyu alikuwa mtoto wa mwisho kabisa, alikuwa mtoto wa mwisho mdogo sana wa mzee Yese. Yeye kwa sababu alikuwa ni mdogo kwenye familia ya mzee Yese, alikuwa akifanya kazi ya kuchunga mifugo. Alikuwa akifanya kazi ya kuchunga nini? Ambayo ni kondoo. Alifanya kazi ya kuchunga nini? Kondoo. Alifanya kazi ya kuchunga nini? Kondoo. Sasa Daudi katika kuchunga kwake kondoo, bado alikuwa kila mahali alipo alimtegemea nani? Mungu, kwa kuimba nyimbo mbalimbali, kwa kumtanguliza Mungu katika kila hatua aliyokuwa akiendea. Tunakumbuka Daudi akiwa kule malishoni, Daudi alikuwa anashambuliwa na wanyama wakali. Wanyama wakali.
Kuna kipindi alishambuliwa na simba, lakini kushambuliwa kwa simba, simba alikuwa akimnyatia kondoo, anamnyatia kondoo ili amlalue apate nyama ya kula. Lakini Daudi kwa kuwa ndani mwake alimtegemea Mungu, alifanya nini? Alimwambia Mungu, ninaamini kabisa, ninakuamini kabisa kwamba huyu mnyama nikitegemea akili zangu mwenyewe sitamuweza, lakini nikikutanguliza wewe ninao uwezo wa kumshinda nguvu zake zote na kumrarua na kufanya nini? Basi Daudi siku hiyo yuko malishoni, akaja huyo simba anakwambia analukia yule kondoo. Daudi akamkimbilia huko akimtegemea Mungu, akimwambia Mungu, naomba unisaidie, ninajua peke yangu sitaweza. Yule simba alipomlukia kondoo, akaenda naye Daudi akamlukia shingoni, akamlalua yule simba, mwisho wa siku akafa. Lakini Daudi, kumbuka, alikuwa kijana mdogo, pamoja na udogo wake aliweza kumlalua nani? Simba. Yote hiyo ni kwa sababu alimtegemea nani? Lakini kuna siku pia tunaambiwa kwenye kitabu hiki, kwenye nini, kwenye hadithi hii ya Daudi, tunaambiwa Daudi pia alishambuliwa na mnyama mmoja mkali sana, mnyama anayeitwa nani? Dubu. Anaitwa nani? Dubu. Ni mnyama mmoja mwenye makucha marefu, mkali kuliko hata simba, lakini na ana nguvu kweli kweli. Lakini yote hayo Daudi hakuangalia akili zake mwenyewe, hakutegemea ubinadamu wake, wala hakutegemea nguvu zake mwenyewe, bali alimtanguliza Mungu katika kumshambulia yule mnyama mkali kwake, na hatimaye naye pia alimshinda. Kumbe kupitia kwa Daudi tunajifunza vitu vingi, si ndio eh? Na wewe mtoto mzuri uliyeko nyumbani, kupitia hii simulizi kupitia hii hadithi ya Daudi tunajifunza kumbe tukimtegemea Mungu katika kila hatua tunayoipitia, tunapokuwa darasani, tunapokuwa barabarani, tunapokuwa nyumbani, kumbe tukimtegemea Mungu, Mungu ndiye kimbilio letu, anatutegemeza katika shida na nyakati mbalimbali tunazozipitia. Watoto, watoto. Lakini tunakumbuka Daudi alionyesha kitendo cha kishujaa. Wote tuseme kwa pamoja, kitendo cha kishujaa. Alimshinda yule Mfilisti aliyekuwa anaitwa nani? Goliati alikuwa anajigamba kwa sababu alikuwa akikanyaga, yani alikuwa ni mkubwa mrefu, alafu ana mwili, akikanyaga sehemu anatisha watu. Kwa hiyo jeshi la Israeli lilimuogopa sana, yani lilimuogopa sana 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 Goliati. Wafilisti walijigamba sana kwa kumtegemea nani? Goliati. Sasa siku moja Samueli akawa anamlilia Mungu, anamwambia Mungu, hebu tuokoe mikononi mwa hawa Wafilisti, tumechoka na mateso, tumechoka na manyanyaso, tufanye nini? Basi Bwana Mungu akamtokea Samueli, akamwambia, sasa Samueli, ninakutuma nenda kwenye nyumba ya mzee Yese, pale kuna mtu nitakuongoza naye, halafu utampaka mafuta, huyo ndiye atakayekuwa atakayewakomboa mikononi mwa hawa Wafilisti, mikononi mwa hawa. Lakini Samueli akasema, Sauli akisikia naenda kule mimi nitafanyaje? Si ataniua mimi jamani. Mungu akamwambia usiogope, nitakuwa pamoja na wewe, nimekuahidi nitakuwa pamoja na wewe, na nenda kamwambie unapeleka dhabihu kwa mzee nani? Basi kwa kuwa naye nabii Samueli alikuwa akimtegemea Mungu, naye hakusita, akaenda mpaka kwa mzee Yese. Akafika konko konko, hodi! Akamwitikia mzee Yese, karibu sana. Akafika pale akasema, sasa nyumba hii nimekuja kuleta dhabihu, lakini ninahitaji mmoja wa watoto wako. Huyu ndiye niliyetumwa na Mungu apakwe mafuta kwa ajili ya kutukomboa sisi wana wa Israeli. Mzee Yese akasema, watoto wangu nilionao hapa ni wakubwa kweli kweli, wengine wana miili mikubwa. Akaanza kumuita mtoto wake wa kwanza, anaitwa Eliabu. Eliabu, naam baba. Eliabu akatokea. Alipotokea akamuuliza huyu, akasema hapana. Akaja mwingine tena, anaitwa nani tunakumbuka? Kumbe tumemsahau. Anaitwa nani?
Abinadabu. Alipotokea naye hapana siye. Samueli akasema hapana siye. Akamuita tena mwingine anaitwa Shama, akatokea lakini wapi? Samueli akasema hapana siye. Basi Samueli akamuuliza, kwani hauna mtoto mwingine? Akasema yupo. Kwanza akawatoa Yese akawatoa vijana wake wote saba wakapita pale, lakini Samueli akasema hapana. Hivi kwani hakuna mtoto mwingine humu ndani? Akasema yupo, lakini yeye yuko anachunga kondoo. Akamwambia naomba mkamfuate. Alipoenda Samueli alipomwona Daudi anatokea na udogo wake akamwambia naam, huyu ndiye. Umeona kwa nini Daudi alipata kibali mbele za Mungu? Kwa sababu katika kila hatua alimtanguliza nani? Katika kila hatua alimtanguliza nani? Watoto wazuri, ni nani kati yetu popote pale anapokuwa, kwanza anapoenda kulala, haendi kulala bila kuomba. Akiamka anamshukuru Mungu, asante Mungu, leo umenipa kibali tena cha kuiona siku ya leo, asante kwa kuwa una kusudi na mimi. Alafu anapoenda darasani, kila hatua anayoiendea, nani anamtanguliza Mungu katika kila jambo? Wow, msema kweli mpenzi wa Mungu. Na watoto wazuri, nafikiri wote tunamtanguliza Mungu katika kila jambo. Watoto, watoto. Kumbe Daudi anatualika tuwe na tabia kama za kwake. Watoto wazuri, tukiwa na tabia kama za Daudi, basi tutakuwa na uwezo na nguvu za kutisha kama Daudi, kama Daudi alivyoweza kuwashinda maadui wake wote wakiwemo simba, dubu, Goliati ambaye alimtisha, lakini yeye alimwendea kwa jina la nani? Kwa jina la Bwana. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenisikiliza wakati naendelea kuhadithia hadithi ya Daudi? Wow, tujipigie makofi wote kwa pamoja. Hongera. Mbona mmepoa watoto? Sasa kumbe pia kwenye hili somo letu la leo ambalo linaongozwa na kichwa cha somo kinachosema Mungu ndiye kimbilio letu. Daudi anatuambia kwamba tumkimbilie Mungu katika kila nyakati zote tunazopitia, wala tusijivune na mali zetu tulizo nazo. Tusitegemee mfano labda unaona wewe ni kiongozi umewekwa sehemu, basi unajiona wewe ni bora kuliko watu wengine. Ile ni dhambi mbele za Mungu. Hatupaswi kujikweza, bali tunapaswa tujishushe mbele za Mungu ili Mungu afanye nini? Akuinue. Ili Mungu afanye nini? Kama wampenda Yesu piga makofi. Kama wampenda Yesu piga makofi. Kama wampenda Yesu na kushika neno lake. Kama wampenda Yesu piga makofi. Kama wampenda Yesu sema ame. Kama wampenda Yesu sema ame. Kama wampenda Yesu na kushika neno lake. Kama wampenda Yesu sema ame. Naomba mtoto mmoja asimame asome, asiimbe, asimame asome huu wimbo tulioimba siku ya leo ambao uko kwenye somo letu la leo tarehe 11. Asome, asiimbe, asome ule ubeti mmoja tu asome. Halafu niwaambie ni kwa nini tumepewa wimbo huu. Sawa eh? Sawa watoto wazuri. Haya, simama mtoto mzuri, soma.
Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Hunificha, hunificha, adui hatanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake.
Wow, tumpigie makofi dada mzuri. Unaona sasa, kumbe wimbo wetu wa leo nao pia unatukumbusha kama Daudi alivyotukumbusha somo letu hili la leo kwamba Mungu ndiye kimbilio letu. Anatuambia tufani inapovuma, hii maana ya tufani, tufani imetumika kama shida mbalimbali, matatizo mbalimbali yanapovuma kwako, nini, changamoto zinapotokea kwako, yeye anasema anajificha Nini? Anasema hivi, tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha ni wapi? Mkononi mwa nani? Mwa Mungu. Kwa kumbe Daudi alipopitia changamoto zote alizokuwa akizipitia katika kukua kwake, katika kila hatua aliyokuwa akiiendea, aliona sehemu sahihi ya kujificha ni kwa nani? Sasa kuna watoto wengine hapa, akijikwaa kidogo utasikia mama yangu. Nani anasemaje? Unatakiwa umtangulize Yesu wangu. Yesu anakumbuka, oh, mtoto welu amejikwaa, anamtuma malaika wake mlinzi, anakukumbatia, hudondoki. Sawa eh? Sawa, lakini anasema hivi, hunificha hunificha, adui hata nipata kamwe. Adui hawezi kukupata Yesu akikukumbatia. Lakini ili Yesu akukumbatie, ni lazima moyoni mwako umweke nani? Umweke nani? Umweke Yesu. Unapomweka Yesu moyoni mwako, adui kamwe hawezi kukupata, kwa sababu unao ujasiri ambao Yesu alitufia pale. Lengo lake la kutufia pale msalabani ilikuwa ni nini? Kutukomboa. Asanteni kwa kunisikiliza, na hili ndio somo letu la leo. Wangapi wamelielewa hili somo la leo? Na imani na mtoto uliyeko nyumbani umelielewa somo letu hili la leo, si ndio eh? Watoto wazuri, mmeelewa somo la leo eh? Tumesema linaongozwa na kichwa cha somo kinachosemaje? Oh, kuna mtoto amesema Yesu ndiye kimbilio letu. Kuna mwingine amesema Mungu ndiye kimbilio letu. Kichwa chetu cha somo kinasemaje? Kinasemaje? Haya, naomba tujipigie makofi kwa kumsikiliza mwalimu aliyetuongoza kusikiliza hadithi ya leo inayohusiana na kichwa cha somo kinachosema Mungu ndiye kimbilio. Mungu ndiye kimbilio. Mungu ndiye kimbilio. Hizi sio sauti nilizozizoea. Mungu ndiye kimbilio. Sasa tuseme Mungu ndiye kimbilio langu. Haya, naomba tuendelee na ubeti wa 4 wakati ratiba nyingine ikifuata. Sawa eh? Ubeti wa 4 wa Tufani Inapovuma 430, ubeti wa pili pengine, sawa eh? Ijua si hasirani ya mapenzi yake Hunificha mkononi mwake. Wow, tujipigie makofi mengi mengi. Makofi mazito. Wow, Mungu awabariki sana. Somo letu hili la leo linatukumbusha kumbe tunapoweka maisha yetu mbele za Mungu, yeye anatuficha. Adui hawezi kufanya nini? Kwa hiyo usiwe mtoto mwenye tabia mbaya, usitukane, usifanye vitu vya kumuuzi Mungu kwa sababu yeye atachukia. Hapo atasema jamani, huyu mtoto mimi nimemweka duniani kwa kusudi langu mimi mwenyewe, alafu analivunjilia mbali. Sio tabia. Sio tabia. Kwa hiyo maisha yetu yote tunatakiwa tujifunze kama Daudi alivyokuwa mtoto mdogo kama sisi, tujifunze kupitia yeye alichokifanya, halafu tumtangulize yeye katika kila hatua tunayoiendea, ili yeye atukumbatie, atufiche, adui asitupate kabisa. Sawa eh? Haya, tujipigie makofi tena. Wow, Mungu awabariki sana.
Watoto mtaa wa Kwembe, jamani, sijipigie makofi mengi mengi. Asante sana kwa kutazama ibada yetu nzuri kabisa hii, lakini pia kutusikiliza. Mimi mwalimu wako Mwalimu Julian Sikabiche, sikuwa peke yangu, nilikuwa na walimu kutokea mtaa wa Usharika wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri. Asante sana mtoto mzuri. Basi hadi wakati mwingine tumwage bye. Bye. Tumalize mara mwisho upendo huu, twende upendo